Naitwa Pius Philipo Rwamimi, ni afisa elimu taaluma wa wilaya ya Misungwi. Kama mnavyoona, tuko katika ziara ya kutembelea majengo ya TRC tukiwa katika utekelezaji wa KPI, Key Performance Indicator, kwa ajili ya kuboresha ujifunzaji na ufundishaji wa walimu. Kwa tunategemea kufanya ukarabati, tunatafuta wafadhili kwa ajili ya kufanya ukarabati, lakini tutaanza na sisi wenyewe katika shule zinazolisha kituo hiki, kwa maana ya kufanya ukarabati, lakini pia sasa tutaanza kufanyia hapa mafunzo ya MEWAKA. Na wizara mama wamekwisha kuwa na nia ya kusaidia hivi vituo. Juzi tumepatiwa kompyuta 4 pamoja na projekta moja kwa ajili ya kituo cha Misungwi. Sasa kwa ukanda huu ambao ni tarafa Inumelwa, TRC ambayo ni kubwa, tunategemea kwamba italisha eneo hili kwa maana ya mafunzo, itakuwa ni TRC iliyoko hapa mbele yetu ya Misasi. Kwa hivyo tunatoa wito sasa kwa wadau mbalimbali ambao wanaguswa na mambo yanayohusiana na ujifunzaji na ufundishaji kuweza kuona namna tunavyoweza tukaboresha mazingira yetu haya ya ufundishaji kwa walimu, lakini pia kutoa mafunzo endelevu. Kwa hiyo ni nia ya serikali kuhakikisha walimu wote wanapata mafunzo wakiwa kwenye vituo vyao vya kazi.
Ni kwa nini ilisimama kuto kufanya kazi?
Kituo hiki ilikuwa ni sera ya Wizara ya Elimu kwamba lazima kuwe na vituo vya walimu katika kila tarafa, na kulikuwa na wafadhili ambao walikuwa wanaitwa Action Aid ndio walitoa ufadhili kwenye hili jengo, lakini kwa sababu hapakuwa pametengenezwa mechanism nzuri ya uendelevu, kwa hiyo walipo phase out wale, hivi vituo kimsingi na vyenyewe vikapoteza mwelekeo. Sasa kwa sababu sasa hivi serikali imeamua kuweka nguvu kubwa kwenye TRC, nafikiri vitafufuka na tunafikiria pia kuboresha hata miundombinu mingine. Kama unavyoona hapa hakuna choo, kuna ukumbi tu pamoja na ofisi ambayo ni ya mratibu wa kituo. Kwa hiyo bado panahitajika pia kuwa na umeme kwa ajili ya hizo computers, kama tutakuwa tumefanikiwa kuleta computers hapa ili watu waweze kujifunza. Kwa hiyo bado tunahitaji kuongeza nguvu zaidi. Kwa hiyo naweza kusema vilikufa kwa sababu hakukuwa na sustainability ambayo ilikuwa imeachwa na wale ambao walikuwa wamevianzisha.
Kufa kwa vituo hivi na sasa hivi mnataka kuvifufua, ni athari zipi ambazo walimu walikuwa wanazipata kwa kukosa huduma ya vituo hivi?
Ya moja, ule ujifunzaji ambao sasa ni wa kisasa, ambao tunahitaji kuwakusanya watu kwa pamoja waweze kujifunza kwa pamoja, kwa maana ya huyu anafahamu hiki ampatie sumu ya hicho anachokifahamu mwenzake, hiyo ilipungua. Kwa hiyo unaweza kuona mfano sasa hivi tumekuwa na miaka ya hivi karibuni kulikuwa na ongezeko kubwa la wanafunzi ambao walikuwa hawawezi kumudu stadi za KK. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa sana ilikuwa inajitokeza. Lakini baada ya kuanzishwa kwa MEWAKA imepungua. Mfano tunasema sisi kwa Misungwi tulikuwa na asilimia ya wanafunzi karibu 5 ambao walikuwa hawawezi kumudu KK. Lakini sasa hivi tunaongelea asilimia 1.05. Na hii ni kutokana na kwamba walimu wao wenyewe kwanza wanapeana mafunzo wakiwa katika level ya staff. Kwa kutoka kwenye level ya staff waenda kwenye level ya TRC na hatimaye level ya wilaya. Kwa hiyo wanapata mbinu. Kwa kuna mwalimu mwingine anaweza kuwa ni mahiri katika kufundisha KK. Mwingine sio mahiri, lakini kwa sababu ya upungufu wa walimu kwenye baadhi ya shule umempa mwalimu X kufundisha KK na hana huo umahiri. Matokeo yake wale wanafunzi atawafundisha kipurule, watahama darasa wakiwa hawamudu KK. Kwa hiyo tunaweza tukasema hivi vituo tunavifufua kwa kasi ili pia tuweze kuondoa hilo wimbi ambalo lilikuwepo hapo nyuma la wanafunzi wasioweza kumudu stadi za KK.
Kwa Misungwi vituo hivi viko vingapi na unadhani vinatosheleza mahitaji ambayo mlionayo nyinyi kama walimu wa Misungwi?
Tuna vituo 6, lakini kituo ambacho kiko hai ni hicho kimoja. Kwa hiyo katika ziara hii ndio maana niko na afisa elimu kata ambaye kimsingi ndio mratibu wa hii kituo, tunafikiria kuvifufua vyote ifikapo mwezi Machi. Sasa kuna kituo cha kiko Usagara chenyewe tayari tumekwisha anza kufanya ukarabati, na bahati nzuri kuna walimu pale ambao wanafanya kujiendeleza. Chenyewe ndani ya wiki 2 zijazo tutakipelekea kompyuta 4 pamoja na projekta kwa ajili ya ujifunzaji. Sababu chenyewe hakina hali mbaya sana kama kilivyo hiki. Kile kina umeme, kina miundombinu, kina choo. Kwa hiyo kile tutakipelekea kompyuta. Lakini tumekwisha peleka kompyuta kwenye kituo cha Misungwi ambacho ndio kituo mama. Tumepeleka pale kompyuta 4, tumepeleka projekta, lakini pia kuna darasa jipya ambalo limejengwa pale na limewekewa vifaa vyote kwa ajili ya ujifunzaji. Kiko kituo kingine kiko Kasororo, tutakiona tukifika kule, na chenyewe kiko kama hiki, kinahitaji ukarabati, lakini pia nafikiri sio ukarabati tu wa kawaida, ni mkubwa, pamoja na kuhakikisha miundombinu kama umeme, vyoo, maji yanawekwa pale. Lakini kingine kiko Mbalika, na chenyewe ni kituo ambacho pia kilisizi, kwa sababu walipotoka wafadhili hakukuwa na sustainability. Kwa hivyo ni vituo ambavyo sasa hivi tunafikiria kuvifufua kabisa kwa kasi ili wilaya yetu iwe na vituo vyote 6 ambavyo vitakuwa active.
Na sisi kama kitengo cha taaluma katika ngazi ya wilaya tunategemea kutumia hivi vituo kwa kuweka mafunzo endelevu ya walimu kazini ili sasa tuweze kuboresha taaluma.
Unadhani vituo hivyo endapo vikikamilika kukarabatiwa vitatosheleza idadi ya walimu waliopo katika halmashauri ya Misungwi?
Na ni sahihi kwa jiografia ilivyowekwa, vilikuwa vimewekwa karibu kila tarafa vilikuwa vimewekwa vituo viwili. Lakini kwa maana ya kuongeza vituo, sio hivyo sita tu ambavyo tunategemea vitumike. Kuna vituo tunaviita vituo teule ambavyo vile sasa vinakuwa ni kama kituo kisaidizi cha kituo kikuu. Vile vituo teule vinaweza vikachukua karibu shule 4 mpaka 5 au kata 1 mpaka 2. Vinaitwa vituo teule kwa wale ambao hawawezi kwenda kwenye kituo cha mbali. Kwa mfano, mwalimu kutoka Kijima kuja hapa sio mbali sana, lakini mwalimu anayetoka Mwamaguha kuja mpaka hapa ni mbali. Kwa hiyo tunafikiria kituo kingine kama kituo teule kinaweza kikawa Kijima pale. Kwa hiyo walimu wa ukanda ule wakawa wanaenda pale, lakini pale tunapokuwa tuna issues ambazo ni kubwa, basi tunakuja kukutana kwenye TRC ambayo ni kubwa hii sasa, na ambapo tunaweza tukakaa siku 3 4 tukijadili mambo mbalimbali yanayohusiana na ujifunzaji na ufundishaji.
Kuboreshwa kwa majengo hayo kwa ajili ya TRC
Ndio.
kutaleta impact gani kwa elimu ya Tanzania?
Kwanza ufaulu utaongezeka. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia sasa hivi tunajifunza kwa kutumia mitandao. Sio ule ujifunzaji wa zamani wa mpaka mtu anang'ang'ana tu na kitabu. Maarifa sasa hivi yako katika mtandao. Kwa hiyo hivi vituo vitakapokuwa vimeboreshwa, sio lazima kitu uwe umekisoma kwamba mimi ni mwalimu wa chemistry kwa hiyo siwezi kufundisha fizikia. Unaweza ukafundisha pia fizikia kwa sababu wewe umepata training ya ualimu. Swala la msingi ni kwamba uyapate yale maarifa. Sasa unayapata wapi? Ndio maana unaona tumegawa vishikwambi kwa kila mwalimu wa nchi hii. Kwa hiyo hakuna topic ambayo mwalimu anaweza leo akakutana nayo akashindwa kuifundisha. Tunaendelea kupeana ujuzi, tunaendelea kupeana maarifa ili kuweza kuifikia elimu iliyo bora kwa wanafunzi wetu, lakini pia kwa walimu wetu ambao ndio watoaji wa elimu.
Kwa wadau wa elimu katika kuboresha vituo hivi, labda una neno gani la kuwaambia wao kama wadau wa elimu katika kusapoti maboresho ya TRC?
Kwanza tumuunge mkono rais wetu ambaye kimsingi ndio mwenye haya maono, kupitia miradi ya Boost, kupitia miradi ya RANES, kupitia miradi mbalimbali ambayo inaletwa. Kwa hiyo tukafikiri kwamba tunaposema tunamuunga mkono kila mdau ambaye yuko katika sekta ya elimu na ambaye yuko kwenye sekta ya elimu, sababu sekta ya elimu ni mtambuka, inagusa karibu idara zote, basi tuweze kuungana naye kuhakikisha watoto wote wanakwenda shule, lakini pia kuhakikisha pale ambapo mtu ana uwezo wa kuweza kufanya kitu katika vituo kama hivi au katika shule, basi tuweze kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kuwa na elimu iliyo bora. Kwa Misungwi tulikuwa tuna shida ya utoro wa wanafunzi, na hii ilikuwa inasababishwa na mila potofu tu kwamba mwanafunzi anafika darasa la 7, mzazi anamwambia mwanafunzi ukienda kwenye mtihani hakikisha ujazi majibu yanayotakiwa. Tumefanya sensitization sehemu nyingi, na kwa mwaka huu kidogo tumekuwa na improvement kwenye matokeo yetu, kwamba tulikuwa tuna miaka miwili mfululizo tulikuwa na asilimia 65, lakini mwaka huu tumekwenda mpaka asilimia 70.8, na matarajio yetu ilikuwa ni asilimia 90, lakini hatukuifikia kwa sababu mbalimbali. Cha kwanza lazima tushirikiane na wazazi kuhakikisha tunakomesha kabisa utoro, pamoja na wadau wengine wakiwemo watendaji wa vijiji na watendaji wa kata, mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi. Tukishadhibiti utoro, maana yake walimu wetu kwa pamoja nao watafundisha wanafunzi ambao watakuwa nao mara zote darasani. Kwa hiyo kile ambacho mwalimu amekitoa kwa mwanafunzi A kitakuwa pia kiko kwa mwanafunzi B. Na maana yake mtihani ukifanyika mwanafunzi A na B hata kama watakuwa wana tofauti, sio ile tofauti kubwa. Tunajaribu kujiuliza inakuwaje mwanafunzi anapata A kwenye darasa lile lile, mwingine ana D. Maana yake hao wenye D walio wengi ukiangalia ni wale ambao wanakuwa ni watoro, hawaji kwa mfululizo shuleni. Kwa hiyo tunazidi kuwasisitiza wazazi tuhakikishe kila mmoja anamhamasisha mtoto wake ili aweze kufika shule, aweze kupata elimu iliyo bora. Na walimu wetu pia tunazidi kuwasisitiza sasa wajitume. Tunaposema leo tunaenda kwenye karne ya sayansi na teknolojia, basi tusisubiri elimu iliyowekwa kwenye vitabu. Tuwe pia na elimu nyingine ambayo tunaipata kwenye mitandao, kwa sababu devices za kufanyia hivyo tunazo. Rais wetu mpendwa amekwisha gawa vishikwambi kwa nchi nzima kwa kila mwalimu. Kwa hiyo tunamshukuru sana, lakini pia walimu shime waendelee kuvitumia hivyo vifaa katika mafunzo ya MEWAKA kwa ajili ya pia shule salama pamoja na miradi ya RANES ili tuweze kufikia elimu iliyo bora na pia kufikia katika malengo ya milenia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.